Mambo?
Safi kaka, shikamoo.
Marahaba. Unajua kwa nini leo nimekuita mezani tukapate wote chai?
Mi sijajua, maana nimeshazoea kila siku na kunywa huko jikoni. Sasa leo imekuwaje uniite hapa mezani? Mi naogopa, naomba niende jikoni.
Sasa hapo unachokiogopa ni nini wakati mimi ndo nimekuita mimi mwenyewe? We tulia, tuongee, tukimaliza utarudi uendelee na kazi zako. Sijui unanielewa vizuri hapo?
Ila kaka Matinga, unajua Mungu alishanizoea. Kila siku ananiambia mimi kazi zangu ni za jikoni. Sasa naogopa asije akanikuta nimekaa na wewe akanifukuza kazi. Ukiangalia sina hata pa kwenda, kazi yenyewe ndio inayoitegemea. Akinikuta hapa mezani itakuwa mambo mengine, nitafukuzwa kazi. Naomba tu niruhusu mimi niondoke.
Hakuna haja ya kuogopa kiasi hicho. Kumbuka kwamba wewe ni binadamu, una haki zako pia za msingi. Kuna muda inabidi upumzike. Kama hivi tunaongea. Kwani kuna ubaya gani mimi nikikaa na wewe tukazungumza? Kumbuka huyo ni mamangu na mimi ni mimi. Alafu isitoshe kuna jambo ambalo mimi nataka nikwambie. Sijajua kwamba utalipokeaje, ila kiukweli ipo ndani ya moyo wangu. Na nadhani nikilitoa wazi ndo moyo wangu utapata amani. Labda kuna kitu hujakijua. Wewe ni binti mzuri sana, umetulia, unajiheshimu, mcha Mungu. Kila sana kuona ukienda kanisani, huwezi kulala bila kuomba. Hicho kitu kilikuwa kinanivutia sana, tofauti na mabinti ambao nawaona huko nje wameendekeza ustaa, wameendekeza magari ya baba yao, pesa za baba zao hivyo, lakini kwako imekuwa tofauti sana. Kwa hiyo kuna kitu hapa nataka nikwambie kiukweli, kama hutojali.
Kwani mimi nikoje jamani? Na mbona kila siku unanionaga humu ndani? Unanipelekesha nifanye vikazi vya humu ndani, hujui kuniambia chochote. Lakini pia na hofu mamangu akinikuta hapa itakuwa shida. Au wewe umuogopi? Lakini pia kama kuna jambo ambalo unataka kuniambia basi niambie haraka haraka nikaoshe vyombo, maana bado sijapika na baba akija akakuta sijaivisha ataanza kunitukana. Sitaki tena mimi maisha yangu ambayo nayaishi. Kwa hiyo naomba kama kuna jambo niambie mimi niende, nisije nikatimuliwa hapa nikakosa kazi.
Ah, usijali, nitakwambia. Lakini nahisi kama kuna mlango unagongwa huko nje. Hebu kafungue geti, alafu nahisi atakuwa ni mama amerudi. Muda mwingine nikipata nafasi tutazungumza, usijali. Lakini pia naomba ujiamini, usikae kinyonge kinyonge bwana. Hapa ni nyumbani kwako, nyumbani kwenu pia, kwa sababu wewe ni moja ya familia. Kuwa na amani, relax, usikae na pressure pressure, maana itaonekana kama unanyanyaswa ndani ya hii familia wakati hamna. Ukamfungulie mama, sijui atakuwa mama, sijui atakuwa baba, sijajua, ila anaenda kafungue geti, tutazungumza siku nyingine nikipata nafasi, ila kuwa makini sana.